Kufuatia kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Groups Ruge Mutahaba, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano Mheshimiwa January Makamba ameandika barua ya majonzi ambayo inaeleza ukaribu wake na marehemu. Barua hii hapa nainukuu kama ifuatavyo. Ndugu yangu Ruge, najua ndio umewasili huko upande wa pili na si ajabu una mambo mengi na bado unasalimia na jamaa zetu wengi waliotutangulia, lakini naomba uchukue muda wako kidogo kunisikiliza. Nimeumia sana na nimelia peke yangu kwamba umetuacha namna hii. Sasa umeitwa kwa wakati wako, na sisi hatuna kauli kwenye swala la wakati wa kuitwa, lakini nilitegemea na sikuwa na shaka kabisa kwamba tutakamilisha yale mawazo yako mengi mazuri ulioniambia. Sikuwa na shaka kwa sababu nilishuhudia pale hospitali ya Kairuki kabla hujaenda India. Ulivyorudi kutoka India na siku nimekuona Afrika Kusini, ulivyokuwa unapigana kupona hadi madaktari wa Afrika Kusini wakakupa jina Ruge the Fighter, jina sahihi kabisa lililotafsiri harakati za maisha yako. Unajua nini? Nilikuwa na ngoja urudi Dar nikwambie nilichogundua mara ya mwisho nilivyokuona hospitali, lakini ngoja tu nikwambie kabla sijaja huko uliko. Ile kiu kubwa ya kupona niliyoiona kwenye macho yako haikuwa kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili ya kutoiangusha familia yako nzima iliyosimamisha kila kitu kukuuguza na Watanzania wote waliokuwa wanakuombea. Ulipigana kupona sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili yetu. Ukuamka kitandani, lakini ukushindwa mapambano kwa sababu umeamkia ndani ya mioyo ya Watanzania. Huku tuliko karibu watu wote tunakumbuka ulivyotugusa. Jamaa yangu, tunakuomboleza wakati huu. Halafu tutabaki tunafurahia nuru yako katika maisha ya watu wengi kwa urefu wa uhai wetu. Umekimbia mbio njema, umemaliza safari yako vyema. Majonzi yangu ni kwamba umeondoka kabla sijalipa kwa ukamilifu deni langu kwako, deni la upendo na urafiki wa kweli. Ulinipa heshima kubwa ya kuwa msiri wako kwa kuniamini na kunielezea wasiwasi wako, ndoto zako, matumaini yako, harakati zako, mipango yako. Ulinipa heshima ya kunipa fursa ya kubishana na wewe kuhusu mawazo na fikra zako. Majonzi yangu ni kwamba kuna vitu fulani vikubwa na vizuri tulivyovipanga mimi na marafiki na wadogo zako kwa ajili yako, ambavyo naamini vingekupa tabasamu. Kama unaweza hapo ulipolala, tupe ishara tufanyeje. Nafarijika kidogo kwamba nilipata nafasi ya kukumbatia kwa mara ya mwisho. Ulinishika mkono kwa nguvu, ukutaka kuachia, na ulitabasamu niliposema na kungoja Dar tukae pale THT kama kawaida yetu tujadili mawazo na mipango yako mingi. Ingawa umeshawasili huko upande wa pili, familia yako na watu wengi watauaga mwili wako kwa heshima kubwa. Utajengewa kaburi, nadhani litawekewa marumaru, lakini tukitaka kusalimia tena hatutakutafuta kaburini kwako, tutakutafuta kwenye nyoyo za watu uliowagusa na kuwasaidia. Na ni wengi kweli. Kumbukumbu yako itabaki kwenye nyoyo zao na kwenye mafanikio yao. Watoto wako hawapo peke yao, watalia sana, lakini kwa muda tu, kwa sababu watatufunika kwa upendo wetu sote, na watafarijika na watakuwa na fahari kwa jinsi unavyosemwa na unavyokumbukwa. Ndugu yangu, nisikuchoshe, mengine tutaongea tutakapokutana tena, kwa sababu kwa hakika sisi sote mmoja mmoja na kwa wakati wetu, kwa kadri ya mipango na yeye aliyetuumba, tutakufata huko. Miaka yote nimekujua, sijawahi kukuona umepumzika. Pumzika kwa amani kwa sasa na milele. Ndimi rafiki yako January Makamba, tarehe 27 Februari 2019. Huo ndio waraka mrefu ama barua iliyojaa majonzi aliweza kuiandika January Makamba, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, ambaye alikuwa karibu sana na marehemu, na hii barua inaonyesha ukaribu wake kwa kiasi kikubwa, kwamba kuna mengi walikuwa wanazungumza na pia kuna mipango mingi ambayo walikuwa wameipanga.
Kuna mengi ambayo bado yanazungumzwa kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba, na nina imani yapo mengi ambayo yatajitokeza, lakini ni nafasi kwetu sisi kuungana kwa pamoja kumwombea huko alikoelekea aweze kufika salama. Endelea kubaki nami, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nagusia kwa kudukua dukua sehemu tofauti ili kukufikishia kile kitu ambacho kinaendelea, na kama vile kazi ndio imeanza. Langu jina ni Dibash, unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dibash Hussein, lakini nikusii tu usikose kuweza kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha ukabofya alama kengele ili uweze kuwa moja kati ya wale ambao wanakuwa close na mimi kupata update zote. Asante.